Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Russia imerusha satellite ya Iran katika obiti yake leo kutoka kusini mwa Kazakhstan wiki tatu tu baada ya Rais Vladimir Putin na kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei kuahidi kufanya kazi pamoja dhidi ya nchi za Magharibi. Satellite ya mbali ya Khayyam iliyopewa jina la mshairi na mwanafalsafa Kiajemi wa karne ya 11 Omar Khayyam ilirushwa na roketi ya Russia ya Soyuz kutoka Baikonur huko Kazakhstan na kufika na kuingia kwenye obiti kwa mafanikio. Wakala wa anga za juu wa Russia alisema. Shirika la anga za juu la Iran limepokea data ya kwanza telemetry iliyotumwa kutoka kwa satellite hiyo, limesema shirika rasmi la habari la IRNA. Tehran imekanusha madai kwamba satellite hiyo inaweza kutumiwa na Moscow kuongeza uwezo wake wa kijasusi nchini Ukraine, ikisema Iran itakuwa na udhibiti kamili na operation juu yake kuanzia siku ya kwanza. Gazeti la Washington Post liliripoti wiki iliyopita kwamba maafisa wa Marekani wana wasiwasi na ushirikiano changa wa anga kati ya Russia na Iran, wakihofia kuwa satellite hiyo sio tu itasaidia Russia nchini Ukraine, bali pia kuipa Iran uwezo usio na kifani wa kufuatilia malengo ya kijeshi ya Israel na eneo lote ya Mashariki ya Kati.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.